Eneo hili halijapitishwa na wananchi wa Wazo, limepitishwa na mashauri na watu wake. Kwa hiyo tunachoomba turudishiwe eneo la michezo kama lilivyorudishwa Kigoma, kama lilivyorudishwa Bagamoyo, kama lilivyorudishwa Boko.
Namwelekeza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ujenzi huu sio tu usimame kama alivyosimamisha Mheshimiwa DC juzi, usitishwe kabisa.
Jambo lile mimi kama meya na wenzangu pia tunasema limechukuliwa kijazba na limepata taswira ya kisiasa. Orodha ya wachangiaji waliokuwa wamesimama kama vinara wa kupinga shule ile isijengwe na wakafanikiwa kumshawishi Mheshimiwa Waziri, wanatoka upande mwingine ambao hautakii mema Chama cha Mapinduzi.
Siasa inatajwa kuwa chanzo cha kuisababishia manispaa ya Kinondoni hasara ya shilingi milioni 60 baada ya wananchi wa kata ya Wazo jijini Dar es Salaam walioandamana siku ya Agosti 11 mwaka huu kufanikisha kuishawishi serikali kufanya uamuzi wa kusimamisha ujenzi wa shule ya msingi katika uwanja wa Panga iliyokuwa ipewe jina la Dr. Samia Suluhu Hassan. Wananchi hao waliandamana kupinga ujenzi wa shule hiyo kwa madai ya kadha wa kadha, ikiwemo kutoshirikishwa katika utafutaji wa eneo la ujenzi, jambo ambalo lilipelekea kuchaguliwa kwa eneo walilokuwa wakilitumia kwa michezo na kusababisha wananchi kukosa eneo la michezo, huku sababu nyingine ikitajwa kuwa ni eneo hilo ni dogo kwa matumizi ya shule.
Umati huu unaouona hapa, Mheshimiwa Waziri, hii ni sauti ya umma. Wananchi wa mtaa Wazo tunapenda maendeleo, lakini hatupendi maendeleo yanayokuja kutuumiza pia. Maendeleo ya kutuletea shule hapa wakati hatuna open space nyingine kwa matumizi mengine, lakini ambayo pia hajashirikisha wananchi na yanayokandamiza pia idara ya michezo, nadhani sio maendeleo sahihi kwa mtaa wa Wazo.
Kisheria kwenye shule inatakiwa iwe na eka 3 mpaka 5, sawa? Nje hapo hapo batili. Sekondari inatakiwa eka 9 mpaka 11 ndio ujenzi ufanyike. Pili, afisa elimu akague, afisa ardhi akague, lakini hapa mfumo huo haukufanyika.
Serikali ya Samia imeweka zuio ya maeneo ya michezo yasiguswe kwa shughuli nyingine. Kazi ya sisi viongozi, kuanzia mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mheshimiwa diwani, mbunge, waziri, waziri mkuu, makamu wa rais na wengine wote ni kutekeleza maelekezo hayo. Kwa maelekezo hayo ambayo mimi siwezi kuyapindisha, namwelekeza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ujenzi huu sio tu usimame kama alivyosimamisha Mheshimiwa DC juzi, usitishwe kabisa. Tutafute eneo jingine la kujenga shule.
Nimeamua kusimama kuwasalimia.
Itakumbukwa Septemba 2 mwaka 2021, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa njiani kuelekea Bagamoyo mkoani Pwani kwa ajili ya kurekodi filamu ya Royal Tour, alisimama na kuzungumza na wananchi wa Tegeta, na miongoni mwa changamoto iliyowasilishwa na mbunge wa jimbo la Kawe Josephat Gwajima ilikuwa ni kero ya umbali wa shule, ambapo rais baada ya kilio cha wananchi hao alitoa zaidi ya shilingi milioni 433 na manispaa iliongezea milioni 539 na laki 5 kwa ajili ya ujenzi huo.
Mtaa wa Wazo kwa juu hauna shule kabisa, wala shule ya msingi au shule ya sekondari.
Kwa hiyo watoto huwa wanatoka huku wanapita hapa kwenda Kunduchi. Watoto wengi sana wamegongwa na magari kwa sababu hiyo. Hilo mama, najua utatusaidia.
Shule iliyoomba hapa itakwenda kujengwa. Nitazungumza na waziri wa TAMISEMI, kitakachokusanywa miezi miwili ijayo kitoke baadhi ya sehemu kikajengewe shule ambayo watoto wetu watasoma na wakimbie kuvuka barabara na kugongwa na magari.
Mstahiki Meya wa Manispaa ya Kinondoni Songoro Mnyonge anasema uamuzi uliofanywa na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Damas Ndumbaro Agosti 12 mwaka huu, siku moja baada ya wananchi hao kuandamana, ulichukuliwa kwa jazba, ambapo tayari manispaa ilikwisha tumia shilingi milioni 60 kuanza ujenzi, ambazo kwa takwimu za kiserikali ni jumla ya madarasa matatu, kiasi hicho kikiwa ni kati ya shilingi milioni 973 zilizotarajiwa kutekeleza mradi huo. Songoro anadai kuwa waandamanaji hao wanatumika kisiasa na upande wa pili wasioitakia mema serikali katika utekelezaji wa miradi muhimu kwa wananchi, kwa kuwa ujenzi wa shule hiyo ulishirikisha wananchi na kufuata taratibu zote zinazohitajika.
Jambo lile mimi kama meya na wenzangu pia tunasema limechukuliwa kijazba na limepata taswira ya kisiasa. Orodha ya wachangiaji waliokuwa wamesimama kama vinara wa kupinga shule ile isijengwe na wakafanikiwa kumshawishi Mheshimiwa Waziri, wanatoka upande mwingine ambao hautakii mema Chama cha Mapinduzi. Tungekuwa hatujaanza kujenga shule, swala hilo mimi ningesema tukatafute eneo jingine, lakini kuna busara inatakiwa itumike. Sisi tumeshaingiza fedha pale, ipo kazi kubwa imeshafanyika, mobilization ya mkandarasi imefanyika, kwenye eneo la site kuna nondo, na hata baada ya Mheshimiwa Waziri kusema hivi, watu walikwenda wengine wakavamia wakaiba nondo. Hizi gharama ndizo ambazo mimi zinanisononesha, ndizo ambazo naona zitaniletea hoja ya CAG. Manake natakiwa nikafukie msingi, twende tukaondoe shule pale. Watoto wa maskini wanasikitika, lakini mimi kuondoa shule pale naona kama naenda kumuondoa Samia Suluhu Hassan kwenye kata ya Wazo, kwa sababu wananchi wao wenyewe wamesema tunataka shule, na wakasema jina la shule yetu tunataka iitwe Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mimi niliona hii ni shule ya kwanza ndani ya manispaa ya Kinondoni ambayo inakwenda kuenzi kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa mradi mmoja wa shule ya kisasa tunakwenda kuijenga kwa kuipa jina lake. Pale tulikuwa tunajenga gorofa ambalo litakuwa na jumla ya madarasa 18. Floor ya kwanza itakuwa na madarasa 6, floor ya pili madarasa mengine 6 na floor nyingine madarasa 6. Kwa hiyo madarasa ambayo yangekuwepo pale ni madarasa 18. Lakini tukasema mbali ya madarasa hayo 18 tunahitaji tuwe na vyoo. Kwa hiyo pale pia kungekuwa na vyoo jumla 33. Kwa hiyo tulikuwa tunajenga shule ya kisasa kabisa katika eneo lile ambayo ingesaidia community, jamii yote ya wanawazo.
Ila mimi kwa mtazamo wangu mimi nilikuwa naona tu wajenge shule. Ndio mtazamo wangu. Kwa sababu madarasa yakiwa karibu na watoto wetu watakuwa wanasoma shule karibu, kama michezo kuna viwanja jirani na maeneo haya tutakuwa tunafuata kule kwa ajili ya michezo.
Kama mzazi, shule ni muhimu. Hao wanaosema michezo, kuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa wapingane navyo, hususa kama bar au madisco, lakini vitu kama hivyo vya jamii kama shule pia ni ya jamii, ni kitu cha muhimu. Watoto wangekuwa ni waelewa, wazazi wasingekataa kwamba wataki shule. Kwa sababu gani? Sababu zipo. Kama hutaki shule, unataka watoto wawe nani sasa? Au unataka wawe walimu? Humo hamna shamba, elimu ndio kila kitu.
Kata ya Wazo inaongoza kuwa na wakazi wengi katika manispaa ya Kinondoni kwa mujibu wa takwimu za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Kata hiyo ina wakazi wapatao 153,013, ambapo kutokana na idadi hiyo ikapelekea kata hiyo kuwa na changamoto ya utoshelezi wa shule, huku baadhi ya wananchi wakikiri kuwa ujenzi wa shule hiyo ungesaidia kwa kiasi kikubwa katika kupunguza changamoto ya wanafunzi kufuata shule kwa umbali mrefu. Hamisi Mguta, Wasafi News, Dar es Salaam.